Sababu hii Biblia imefungua na kufunga. Sinaeleweka? Imefungua na kufunga. Hakuna unabii nje ya Biblia hii. Hakuna kitu utakachokisema humu ndani ya Biblia hakipo.
Vyote lazima viwe.
Vyote vipo. Uasi upo, mapigano yapo, vita vipo, matetemeko yapo, ajali zipo, magonjwa yapo. Haya, nini utakachokiandika ambacho hakipo kwenye Biblia?
Manabii feki.
Manabii feki wapo, wameshasemwa, mitume feki wamesemwa, walimu feki wamesemwa, makristo feki wamesemwa. Jambo gani utakalolisema chini ya jua kwenye Biblia halimo? Tawala za mabavu zimeandikwa kwenye Biblia. Roho ya mpinga Kristo imeandikwa kwenye Biblia. Utawala wa mnyama umeandikwa kwenye Biblia, ambao ni mataifa yatakao kwenda, haya mataifa makubwa, mataifa makubwa haya ya kiuchumi yatakwenda baadaye, yatapambana, yatagombana. Imeshaandikwa. Kitu gani ambacho kwenye Biblia hakipo? Umesemwa kwenye Biblia.
Okay.
Unataka vita, vimesemwa kwenye Biblia kwamba nyakati gani zitakuwepo vita. Watawala wenye roho mgumu na mbaya wamesemwa kwenye Biblia. Hakuna chochote ndani ya Biblia ambacho kiko kwenye hii dunia hakijawahi kuandikwa na kusemwa. Sasa unaacha, na ndio maana ni kitabu pekee duniani kinachosomwa kuliko vitabu vyote duniani. Kitabu cha Biblia ndio kitabu pekee kinachoongoza mpaka sasa kusomwa na watu duniani kote na kupendwa. Chuliwa.
Okay.
Kama Biblia ilichakachuliwa, kama Biblia ilichakachuliwa, vitu ambavyo naamini wasingekubali viandikwe, kama ingechakachuliwa wasingekubali kuandika kuzaliwa kwa Yesu, kwa sababu hata Wayahudi walikuwa hataki hilo neno. Kama ingechakachuliwa wasingekubali kufa kwa Yesu, kwamba kuandikwe kufa kwa Yesu, kuandikwe kufufuka kwa Yesu, kuandikwe kupaa kwa Yesu, kuandikwe habari za wokovu. Haya yote yangechakachuliwa.
Matano.
Sawa, Ukristo singekuwepo wala Biblia isingekuwa na maana, kwa sababu vitu vyote vinavyozungumzwa hapa vinahusu habari ya wokovu.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Mchungaji, lakini pia tumeweza kumuona mchungaji mmoja kutoka Arusha akisema kwamba Biblia ambayo unaitumia wewe na waumini wote wa dini ya Kristo imechakachuliwa mara 1000. Sasa tukaona isiwe kesi, tukutafute mchungaji uje utupe somo kuhusiana na hili. Je, ni kweli Biblia imechakachuliwa mara 1000? Na kama imechakachuliwa kwa nini? Na kwa nini ichakachuliwe mara 1000?
Ndio hayo nasema, unajua kuna vituko sana huko duniani. Huyu anayekwambia Biblia imechakachuliwa bado anatumia hiyo hiyo Biblia. Yaani swala la kwanza la kupima ufahamu wa mtu ni sehemu ndogo tu. Ukiniambia Biblia imechakachuliwa wakati unatumia hiyo hiyo iliyochakachuliwa, basi wewe ni mjinga. Toa hii iliyochakachuliwa, leta ambayo haijachakachuliwa.
Hana uwezo wa kuleta nyingine.
Hataki kusema. Kama hujafanya utafiti huna sababu ya kusema.
Kwa inabidi akae kimya hata kama kweli imechakachuliwa.
Hakuna mahali ilipochakachuliwa, tuonyeshe kipengele gani kimechakachuliwa. Kwa sababu unaposema Biblia imechakachuliwa, onyesha kipengele kilichochakachuliwa, kwamba Biblia imechakachuliwa hapa. Sawa? Biblia iandikwa kwa Kiyunani, Biblia iandikwa kwa Kiebrania, ilianza na Kiebrania, ikaja Kiyunani na Kigiriki na Kiaramu kidogo. Sasa nakala zote, nakala ya Kiebrania ipo, nakala ya Kiyunani ipo, nakala ya Kigiriki ipo, nakala ya Kiaramu ipo. Sasa toa pale, toa Biblia yako, fanya bwana, nakala hii na hii, hii inasema hivi, hii inasema vile. Lakini huyu anayecheka na kudharau anasema Biblia imechakachuliwa, anaitumia Biblia hiyo hiyo iliyochakachuliwa. Sasa unaona hapa kuna ukweli ndani yake. Kwanza anazungumza miaka alisema miaka mingapi?
600.
600.
Imefichwa miaka 600.
Imefichwa miaka 600. 600 AD, 600 BC, 600 gani?
Atajua mwenyewe kama 600 ibia.
Sasa ndio unagundua huyu mtu anazungumza utumbo. Ndio maana nakwambia Wakristo wanahitaji kupata ufahamu, kuwajua watu wanaotaka. Yaani yuko kwenye madhabahu, Anasoma Biblia hiyo hiyo anasema imechakachuliwa. Anawahubiria miaka nenda alianza kuhubiri, hajawahi kuwa na hiyo Biblia ambayo haijachakachuliwa. Anatumiaga hiyo hiyo iliyochakachuliwa. Kwenye akili yako inaingia hiyo kitu. Lakini kwa nini anasema hivyo? Kauli ya kuchakachuliwa sio ya Wakristo. Kauli ya kuchakachuliwa Biblia ilianzishwa kwenye mihadhara.
Okay.
Watu wanaofanya mihadhara wanaweza kunielewa. Sawa? Kati ya watu kuna makundi ambayo yalianzisha mihadhara ambayo yalikuwa ya kujibishana kwa hoja. Sasa wakisimama kwenye hoja nasema Biblia imefanyaje? Imechakachuliwa. Na liko andiko huwa wanajaribu kulitumia. Linatoka katika Yeremia sura ya 8 nafikiri mstari wa 8 na wa 9. Wanasema kalamu ya mwandishi imesema uongo. Lakini lile andiko ukilisoma vizuri inazungumza watu waliokuwa wanapinga Torati waliamua kuandika kitu fulani cha uongo kuipinga Torati. Sasa anakuja anawaambia kalamu ya mwandishi imesema uongo. Wao wakisoma kale kaandiko wanasema Biblia imechakachuliwa kwa sababu kalamu ya mwandishi imefanyaje? Imesema uongo. Haya, niambieni kitabu gani ambacho hakijaandikwa na mtu? Hakuna kitabu. Kuna watu wengine wanasema kitabu kimeshushwa. Hakuna kitabu kilichoshushwa. Manabii walikuwa wanapewa wahai ama ufunuo, wanakuja wanasimulia. Nitagusa kidogo labda kwa imani ya wenzangu, marafiki zangu katika imani. Mtume Muhammad, sawa, hakupewa Qur'ani yote ikiwa imekamilika. Alikuwa anapewa wahai, yani ufunuo. Mtume Muhammad hakujua kusoma wala kuandika. Lakini anapopewa ule wahai ama ufunuo, alikuwa anakuja kuwasimulia wafasi wake. Wale wafasi wakaanza kuhifadhi. Sasa mtu leo anakuambia Qur'ani iliteremshwa. Sasa unaanza kujiuliza iliteremshwa, kusema imeteremshwa maana yake iko complete. Kitu kimeandikwa, kimeshuka kikiwa kimeandikwa. Na Biblia hivyo hivyo. Mtu alianza kupewa habari za Mungu alikuwa ni Musa. Mungu anakutana na Musa katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 4. Anamuita, anaanza kumwambia sasa utakwenda kueleza. Sasa Musa wakati wa uumbaji hakuwepo, wakati wa Adamu hakuwepo, wakati wa Ibrahimu hakuwepo, wakati wa Nuhu hakuwepo, vizazi vyote vile hakuwepo. Anakuja kwenye kukutana Mungu, hawa wakina Ibrahimu wameondoka, lakini anapewa ufunuo kwamba Ibrahimu alikuwa nani, Isaka alikuwa nani, Yakobo alikuwa nani, Adamu alikuwa nani. Ndio anaandika kitabu cha Mwanzo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sasa aje mtu hapa atuambie hilo neno hapo mwanzo si kweli. Kweli yake iko hapa, atupe kitabu chake. Kidogo sana. Najua haya mambo bwana. Angalia ile neno hili. Anasema hivi, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Huu ni mstari wa kwanza. Mstari huu wa kwanza unakupeleka kwenye usaidizi wake kwenye Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Unakupeleka kwenye usaidizi wake kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa 10. Huyu Yohana wakati inaandikwa hapo mwanzo hakuwepo. Kwa nini haya maneno kama imechakachuliwa yaje yaoane? Ngoja tusome Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Na kuonyesha tu sehemu ndogo mwandishi na wasikilizaji wako wapate kuelewa kwamba, au watazamaji wako waelewe kwamba kuna watu mnatakiwa kuwa nao makini sana. Sawa eh?
Kurupuke.
Usikurupuke. Kuna watu wanatakiwa kuwa nao makini sana. Anasema hivi kwenye Yohana sura ya kwanza, anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo. Vyote wakati huo anaposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, maana yake aliyekuwa anahusika kuumba ni nani? Inaanza kujieleza sasa. Sasa huyu mtu kwa haraka tu hapa, hebu chukua kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, oanisha na matukio yaliyokuja kutokea kwenye vitabu vya Injili. Kama Biblia ilichakachuliwa.
Okay.
Kama Biblia ilichakachuliwa. Kama Biblia ilichakachuliwa, vitu ambavyo naamini wasingekubali viandikwe kama ingechakachuliwa, wasingekubali kuandika kuzaliwa kwa Yesu, kwa sababu hata Wayahudi walikuwa hataki hilo neno. Kama ingechakachuliwa, wasingekubali kufa kwa Yesu, kwamba kuandikwe kufa kwa Yesu, kuandikwe kufufuka kwa Yesu, kuandikwe kupaa kwa Yesu, kuandikwe habari za wokovu, haya yote yangechakachuliwa.
Matano.
Sawa, Ukristo singekuwepo wala Biblia isingekuwa na maana, kwa sababu vitu vyote vinavyozungumzwa hapa vinahusu habari ya wokovu. Vyote, zungumzo utakavyozungumza, somo utakavyozungumza, kinacholengwa hapo ni nafsi ya mwanadamu iokolewe. Kinacholengwa hapo Mwokozi aonekane. Sasa tukio kubwa ambalo lingeweza kuondolewa ni kuzaliwa kwa Yesu, kuteswa kwa Yesu, kufa kwa Yesu, kusulubiwa kwa Yesu, kuzikwa kwa Yesu, kufufuka kwa Yesu. Kwa sababu Wayahudi kampeni yao ilikuwa kubwa kwamba hakufufuka. Walitoa mpaka hela kwa maskari walikuwa wanalinda kaburi, waseme kwamba hajafanyaje, hajafufuka. Wai waache vitu hivyo viandikwe wakati ndio vitu hatari kwao. Halafu mtu mmoja aliyezaliwa mwaka si mia ngapi hapa, mwaka 1000 na ngapi hapa, 70 hapa inawezekana.
70.
Mwaka 1970 hapo inawezekana, naamini inawezekana hivyo. Huyo mtumishi ukimtazama umri wake unaweza kawa hapo, sidhani kama anazidi hapo. Sawa, anakuja anakuambia Biblia ilifanyaje? Na alienda kusoma vyuo, naamini alienda kusoma hivyo vyuo ambavyo vimechakachuliwa. Kwa nini hakuwabishia kule kwamba hii Biblia yenu imechakachuliwa? Na bado anahubiri Biblia hiyo hiyo ambayo anasema imechakachuliwa.
Na aliwahi kusema aliwahi kuingia mbinguni.
Mbingu ya kwenda wapi? Si ndio sasa sarakasi hizo. Sasa mbinguni ukiingia utarudi? Ukiingia mbinguni utarudi? Agano Jipya, Mungu akikuchukua katika roho. Kuna kuchukuliwa katika roho, hatukatai. Anakufunulia mambo. Sawa? Anapokufunulia mambo haimaanishi kwamba umekwenda mbinguni. Ukishaenda mbinguni huwezi kurudi.
Yesu mwenyewe hajarudi.
Yesu atarudi wakati wako ukifika. Sawa? Huwezi kurudi kwa sababu ukishachukuliwa kutoka duniani kwenda mbinguni unabadilishwa. Sawa? Mwili huu huwezi kuingia nao mbinguni. Biblia inasema hii mili hatutaingia nao mbinguni. Kinachoingia mbinguni ni nafsi ya mtu na roho ya mtu. Sasa ile nafsi na roho ya mtu inaenda kupewa mwili mpya wa kuishi mbinguni na Mungu. Sasa huyu akiingia mbinguni halafu anarudi. Haya basi, uliporudi ulipewa nini? Yaani Mungu alikupa nini ambacho wewe huku kwenye Biblia kijaandikwa? Kwa sababu hii Biblia imefungua na kufunga. Si inaeleweka? Imefungua na kufunga. Hakuna unabii nje ya Biblia hii. Hakuna kitu utakachokisema humu ndani ya Biblia hakipo.
Vyote lazima viwe.
Vyote vipo. Uasi upo, mapigano yapo, vita vipo, matetemeko yapo, ajali zipo, magonjwa yapo. Haya, nini utakachokiandika ambacho hakipo kwenye Biblia?
Manabii feki.
Manabii feki wapo, wameshasemwa, mitume feki wamesemwa, walimu feki wamesemwa, makristo feki wamesemwa. Jambo gani utakalolisema chini ya jua kwenye Biblia halimo? Tawala za mabavu zimeandikwa kwenye Biblia. Roho ya mpinga Kristo imeandikwa kwenye Biblia. Utawala wa mnyama umeandikwa kwenye Biblia, ambao ni mataifa yatakao kwenda, haya mataifa makubwa, mataifa makubwa haya ya kiuchumi yatakwenda baadaye, yatapambana, yatagombana. Imeshaandikwa. Kitu gani ambacho kwenye Biblia hakipo? Ni uvivu wa watu kusoma Biblia. Ni uvivu wa watu kuielewa Biblia. Na ili uielewe lazima uwe na Roho Mtakatifu.
Kusoma na kuelewa ni vitu vile tofauti.
Vitu viwili tofauti. Unaweza ukaisoma na usiielewe. Ndio maana wako maprofesa wa Biblia lakini bado wanavuta sigara. Ni profesa wa Biblia lakini bado anavuta nini? Sigara. Na anafundisha na anajua madhara ya kuharibu hekalu la Mungu. Mwili wetu ni hekalu la Mungu. Anajua madhara yake. Amesema atakayeharibu hekalu naye ataharibiwa. Lakini anavuta sigara ambayo inaharibu mwili wake, inaharibu mapafu, italeta kansa ya mapafu. Kuna maprofesa wanafundisha Biblia na wanakunywa pombe. Kuna wachungaji wanahubiri na wanazini. Ndio hao unaona kuna watu wanazungumza vitu lakini hawavifati. Kusoma na kuelewa ni vitu tofauti. Kusoma na kufuata ulichokielewa ni kingine. Lazima usome, ukielewe, ukitii, ukifate kinavyotaka. Hapo utaishi maisha ya kimungu, maisha ya utaua.
Sasa mchungaji, badala ya kuzungumza hilo GeorDavie, ina maana alikuwa anamaanisha nini? Au alikuwa ameamua tu kuzungumza kwa ajili au kuwafurahisha tu waumini wake?
Hakumaanisha kuwafurahisha waumini. Mmoja alitaka kujimwambafai, wanasema vijana siku hizi, kujimwambafai kwamba anajua kuliko watu wengine. Lakini ukimsikiliza unajua hajui. Kwa sababu angekuwa anajua angeleta hiyo Biblia ambayo haijachakachuliwa.
Na angesema iko wapi?
Yaani unajua msomi yoyote huzungumza kwa nini? Kwa data. Sawa? Anaongea kwa data, kwa fact. Bwana hii Biblia imechakachuliwa mwaka 600. Aliyechakachua ni fulani, ilichakachuliwa maneno haya na haya, yaliyokuwepo ni haya.
Okay.
Tunakupa kongole kwamba huyu ni msomi. Hawa wasomi wameenda wamegundua nyaraka na nyaraka za miaka na mamiaka. Wakati wa Israeli wanatoka Misri, kuna nyaraka zilikuja kugunduliwa wakati wa Alexandria, na zikaoanishwa, zinafanana, hakuna kitu kimepungua wala kimeongezeka, kiko vile vile. Biblia inasema neno la Mungu ni pumzi yake. Biblia inasema limethibitishwa, limepimwa, halipindiki, halipindishwi. Tunalipindisha sisi kwa matakwa yetu tu. Chochote kilichoandikwa humu ndani Mungu amekusudia kitufundishe. Anasema Paulo katika Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 11. Yalitokea yale yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiwa na mwisho wa dunia au mwisho wa siku hizi. Kwa hiyo chochote unachokiona, huyu anasema kwamba sasa unaanza kumtafakari ni yule wa mihadhara. Maana watu wa mihadhara ndio wana question hizo kwamba Biblia imechakachuliwa, japo na wenyewe hawana hilo swali, hawana hilo jibu kwamba sasa imechakachuliwa wapi? Andiko gani unaniambia yani wewe unayesema imechakachuliwa, sasa nipe Biblia mbadala ambayo haijafanyaje? Haijachakachuliwa.
Na kama haijachakachuliwa iko wapi?
Na kama haijachakachuliwa iko wapi? Nani alihifadhi hiyo ambayo haijachakachuliwa? Yaani kama hii ilichakachuliwa ikawekwa, huyu aliyehifadhi ambayo haijachakachuliwa yuko wapi? Iko wapi? Si itoe sasa. Kwa nini unazungumza vitu ambavyo huna ushahidi navyo? Si ni hatari sana? Kwa hiyo ni mtu alitaka kujimambafai, namba moja. Namba mbili, ni miongoni mwa wapinga Kristo. Ana roho ya mpinga Kristo. Kabisa, naongea wazi. Ana roho ya mpinga Kristo. Kwa sababu ana roho ya mpinga Kristo. Unajua kazi ya shetani ni hii, au kazi ya mpinga Kristo. Roho ya bibi kwenye Wathesalonike anasema roho ya uasi ipo sasa inafanya kazi. Kazi ya mpinga Kristo ni kupinga mambo yote yanayomhusu Mungu katika ukweli wake. Yaani unaweza ukamsikia mtu anahubiri kitu fulani halafu anachomekea uongo. Hiyo ni roho ya mpinga Kristo. Alichokisema ni uongo. Maana ili iwe ukweli angetuonyesha Biblia ambayo haijachakachuliwa. Hapo nampa kongole. Lakini hivyo najua huyu ndani yake kuna roho ya nani? Ya mpinga Kristo. Ndio maana unamuona hata akizungumza ni majivuno, ni majigambo. Sasa roho ya majigambo ni roho ya shetani. Yeye alijigamba katika Isaya sura ya 14. Alianza kujigamba, anasema nataka kufanana na Mungu. Sasa ukimsikiliza huyu ndugu, unamwona anavyojigamba, anajisikia, anajiona. Biblia inasema watu wenye viburi hushushwa. Ndio maana unaona sasa hivi hao wote waliokuwa wanafanya mambo kwa viburi maanguko yao ni makubwa. Sasa wanatafuta unajua kuna wakati hawasemwi sana mjini. Sasa wanarudije? Vijana nyewe mnasema hawatrend, sio? Anataka vibe.
Nataka vibe, nataka kiki.
Anataka kiki. Sasa anarudije mjini? Ndio anaibua skendo ili mumjadili. Na nafikiri tunakosea sana hata kuwajadili. Maana tunawapa platform ambayo sio ya kwao. Yaani ni watu wa kukemea tu.
Sasa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kama Biblia imechakachuliwa mara 1000, wakati huo tayari ameshazungumza huyo na hakuna mtu yote ambaye alilisemea hili. Kwa maana ya kwamba kama alitaka kiki. Sasa kuna wengine ambao hawaelewi kwamba Biblia imechakachuliwa mara 1000, bora niende kusoma au niende upande wa pili. Sasa ndio maana tukaja kwenu ili tuweze kupata ufafanuzi, ili wale wote ambao walikuwa na maswali kwamba huenda ni kweli alichozungumza Nabii GeorDavie kwamba Biblia imechakachuliwa mara 1000, bora niachane na Ukristo niende upande wa pili.
Cha kwanza, Biblia haijachakachuliwa popote. Na hakuna mtu akusema imechakachuliwa popote. La kwanza. La pili, mtu akiacha Biblia, hii Biblia ndugu mwandishi, ina maneno yote yanayohusu dunia hii na maisha ya mwanadamu. Chochote unachokitaka kwenye Biblia. Ukiwa na muda siku nyingine njoo uniulize swali.
Unataka tutafute nini kwenye Biblia ambacho hakiko, yani kiko kwenye dunia? Chochote unachokitaka kwenye dunia, unataka sayansi, iko ndani ya Biblia.